Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Dabi ya Kariakoo ina mambo mengi. Dabi ya Kariakoo inapokaribia, basi utakuta hiki na hiki, vitu vya kiutofauti vinaanza, lakini hii yote ni kutokana na mchezo wenyewe ulivyokuwa mkubwa, lakini pia upande wa viongozi wanakuwa na wasiwasi, upande wa mashabiki pia nao wanakuwa na wasiwasi. Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea, hasa wasiwasi kwa wadau mbalimbali wa vilabu vyote viwili, yani Simba na Yanga. Kwenye mazoezi yaliyofanyika siku ya jana ya klabu ya Yanga, wachezaji wawili hawakuweza kuonekana na kuibuka maswali mbalimbali. Wachezaji hao ni wachezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza, ambaye ni Djuma Shabani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, beki huyu wa kulia, ambapo msimu huu ana magoli 3 na pasi za mabao amepasia mara 3, huku pia na kiungo kutoka nchini Uganda Khalid Aucho mwenye goli 2 akiwa tayari pia ana assist 2, naye pia hakuwepo kwenye mazoezi ya siku ya jana. Sasa baada ya kutokea hilo, mashabiki wa klabu ya Yanga wakaanza wasiwasi juu ya wachezaji hao kutoonekana mazoezini, wengine wakijua kwamba wachezaji hao wametoweka kambini na kuelekea kusipojulikana. Uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kuripoti taarifa juu ya kutokuwepo kwa Khalid Aucho pamoja na Djuma Shaban kwa siku ya jana. Kupitia afisa habari Hassan Bumbuli ameeleza kuwa Djuma Shaban alipata majeraha kidogo, swala ambalo upande wa makocha walimpa ruhusa ili awe fiti zaidi kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi. Ya maana kwamba Djuma Shabani yupo vizuri na wala hana wasiwasi wowote, lakini pia alitoweka kwenye mazoezi ya siku ya jana kwa sababu tayari makocha ndio ambayo walimpa ruhusa. Ya maana kwamba baada ya mashabiki kuona hivyo, ilibidi waanze kuuliza vipi, mbona hatumuoni Djuma Shaban? Lakini taarifa ndivyo ambavyo ikaweza kutoka. Lakini upande wa Khalid Aucho, yeye aliumwa siku ya jana, hivyo madaktari walimweleza kuwa asifanye mazoezi kwanza mpaka awe fiti, lakini siku ya hii leo anaweza kurejea mazoezini au kesho. Huo ni kwa mujibu wa Hassan Bumbuli. Lakini pia Bumbuli ameongeza kuwa mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwani ukiitazama Yanga ina kikosi kipana. Na upande wa Hassan Bumbuli ameongeza kwamba watakwenda kuweka historia kubwa ya kupata ushindi mkubwa kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Hassan Bumbuli ameweza kuwatoa wasiwasi mashabiki juu ya kutokuwepo Djuma Shaban na Khalid Aucho kwa siku ya jana. Kwa upande wa Aucho, mambo kama vile yanakuwa ni magumu sana ndani ya Tanzania hapa, majeraha ya mara kwa mara, wengine wakieleza kwamba umri nao unaweza kuwa sababu ambayo inamfanya awe nje mara kwa mara. Na hiyo ni taarifa kutoka kwa Hassan Bumbuli juu ya kutokuwepo kwa Djuma Shabani na Khalid Aucho, hivyo mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya Khalid Aucho pamoja na Djuma Shaban kuelekea dabi ya Kariakoo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.